Qala Allah Ta'ala: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Maashara al-ikhwa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimepewa nafasi hii ambayo ni darsa ya imamu wetu na shekhe wetu anayotoa nasaha kila Jumatatu, na dakika hizi ambazo nimepewa nitatoa nasaha kuwakumbusha kuhusu siku ambayo ni kubwa inayotusubiri sisi Waislamu, bali wanadamu wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo siku hiyo mtarudi kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, alafu kila mmoja atalipwa aliyofanya na hatadhulumiwa. Katika aya nyingine Allah anasema: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman, mcheni Mola wenu na muiogope siku, la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, siku hiyo hakuna atakayekuwa na uwezo wa kumsaidia mwingine, kumsaidia yoyote, awe ni baba awe ni mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala kutuonyesha ni siku kubwa sana, amemtaja baba na mwanawe, na hivi yani hawa watu wawili hawatupani kabisa. Mtoto hayuko tayari kumtupa babake, na baba ndiyo zaidi yuko tayari kujitolea uhai wake, uwezo wake, amtetee mwanawe. Lakini siku hiyo hakuna baba atakayekumbuka, atakayekuwa na huruma na mwanawe, wala mama atakayemkumbuka mwanawe. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anamaanisha siku hii ni siku ya Kiyama. Sote tuko ulimwenguni, lakini tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anatusubiri tulifanya nini ulimwenguni. Aliyefanya mema ampumzishe katika Dar es Salaam, aliyefanya mabaya, ujeuri na ukaidi, amesahau lengo la kuletwa duniani, Mwenyezi Mungu ana mahali amemtengea. Kwa hivyo Allah asema wattaqu yawman, ikumbukeni siku. Na yaumul qiyama, ndugu zangu Waislamu, ni siku kubwa sana, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza sana ndani ya Qur'an. Fi al-Qur'ani 1080 ayatan tatahaddathu an yawm al-qiyama, ndani ya Qur'ani kuna aya 1800 zinazungumza kuhusu siku ya Kiyama. 1000 karibu aya 2000, imepungua 200. Aya 1800 zinazungumza habari ya siku ya Kiyama peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja na majina mengi siku ya Kiyama kulingana na ukubwa wake na siku ambayo inatishia sana hali yake ilivyo. Imetajwa na majina 82 ndani ya Qur'an, majina tofauti. Na siku hii maarufu zaidi inaitwa siku ya Kiyama, yaumul Qiyama. Neno hili au jina hili limekuja kwa sababu wanadamu wanapokufa huzikwa kwenye makaburi yao. Tangu waliotangulia wamezikwa fi quburihim naimun, wamelala usingizi mrefu kweli kweli. Baba yetu Adam tangu amezikwa yuko kaburini, Nabii Nuhu yuko kaburini, wamelala usingizi mrefu kweli kweli. Lakini yaum alqiyama kullun yaqumu min qabrihi, siku ya Kiyama kila mmoja atafufuka asimame kutoka kaburini. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa hivyo ndio imepewa jina hili yaumul qiyama, Kwa sababu wanadamu watafufuka makaburini wasimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu abadan hawezi sahau hii siku namna itakavyokuwa. Mu'min hawezi sahau yaumul qiyama. Ni kama vile mwanafunzi aliyeanza tangu darasa lake la kwanza amefika mpaka kidato cha nne, na anajua kuna mtihani uko mbele yake, na yeye ana malengo katika kusoma kwake, hawezi sahau siku ya mtihani. Kila anapoyamkia siku ndilo analoliwaza na anaiogopa ile siku, kwa sababu ndio siku itatoa matokeo yake, alikuwa ni mtu aina gani. Kwa hivyo mu'min hawezi sahau yaum al-qiyama. Kwa nini asisahau? Kwa sababu katika ulimwengu wake kullu shay'in yudhakkiruhu bi yawm al-qiyama, kila kitu anachokutana nacho, hali anayoipitia inamkumbusha siku ya Kiyama. Kwa mu'min hawezi sahau yaum al-qiyama. Chochote anachokiona mu'min, hali anayoipitia, anaona kumbukumbu moja kwa moja ya siku ya Kiyama. Al-lailu bisawadihi yudhakkiru al-mu'mina biyawm al-qiyama, usiku linapoingia giza, lile giza linamkumbusha mu'min siku ya Kiyama, kwa sababu jahannam sauda mudhlima, moto wa jahannam ni giza, kallaili alhaliki, giza kabisa, kama usiku ulio na giza totoro kabisa. Kwa hivyo mu'min unapoingia usiku, lile giza huwa linamkumbusha akhira, linamkumbusha jahannam. Jahannam ni giza. Katika athar iko hadithi ameieleza mwenye Safwa Muhammad Ali Sabuni alipokuwa anaeleza surati Al-Hutama, Allah aliposema narullahi al-muqada, moto uliowashwa tayari uko hivi sasa, akaeleza kwamba moto huu uliwashwa miaka 1000, ulikokwa miaka 1000, hata ihmarrat, mpaka ukawa mwekundu ule moto. Kisha miaka mingine 1000, hata biyadhat, mpaka ukawa mweupe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona bado, akauzidisha tena miaka 1000 mingine, hata swaddat, mpaka ule moto ukawa mweusi kabisa. Fahiya alana saudau mudhlima. Mtume anasema hivi sasa jahannam ni giza kabisa, mweusi. Kwa hivyo mu'min linapoingia giza, tayari lile giza linamkumbusha giza la jahannam, anakumbuka adhabu ya jahannam na anajua haya ni matokeo ya siku ya Kiyama. Ndio sababu utaona waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muttaqin fi jawfi al-layl yadhkuruna an-nara wa yasta'idhuna min an-nar. Wale mu'minin usiku hawalali. Mu'min anayefahamu mambo yalivyo, ambaye hasahau yaum al-qiyama, usiku halali. Ukifika usiku wa manane giza limeshtadi kabisa, ndio wakati wake anakuwa macho, anaamka. Lile giza linamkumbusha giza la jahannam, anaomba kwa Mwenyezi Mungu aokolewe na moto wa jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Furqan anawaeleza ibadur Rahman katika moja ya sifa zao anasema, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama. Waja wa Allah utawakuta masaa ya usiku, usiku wa manane wako macho, sujadan wa qiyaman, wamesimama au wamesujudu, wanatokwa na machozi, wanamlilia Mola wao, wanaomba kukingwa na adhabu ya jahannam. Rabbana asrif anna adhaba jahannam, Mola wetu tuokoe na moto wa jahannam. Inna adhabaha kana gharaman, hakika adhabu yake ni nzito. Adhabu ya jahannam, mtu anapotupa ndani ya moto, ule moto hakuna namna ya kukimbia.
Yani unamgandama yule aliyoko ndani ya ule moto. Innaha alaihim musada, moto mtu anatupa ndani ya handaki ya moto, shimo, na moto uko kwenye shimo ndani, alafu amefungiwa kila sehemu, hakuna hewa inayoingia na hakuna mahali pa kutokea. Kwa hivyo ni adhab mbaya kweli kweli. Inna adhabaha kana gharama. Wanamwambia Allah, ya Rabb, hakuna mahali pabaya kama Jahannam. Katika surati Zumar Allah subhanahu wa ta'ala anasema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, unaweza kutuambia ni nani au tufananishie na mtu ambaye yeye usiku wa manane amesimama kwa unyenyekevu, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, amesujudu, amesimama. Yahdharu al-akhirah, sababu ni hofu ya akhira, anaogopa siku ya yaum al-qiyama. Wayarju rahmata rabbi, na anaomba huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu siku hiyo ni ngumu kweli kweli. Anaogopa adhabu ya moto wa Jahannam, ndio sababu anaamka usiku wa manane. Allah anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab, hakika hawalingani sawa wanaojua siri hii. Alladhina ya'lamuna ahwal al-akhirah, wale wanaojua hatari iliyoko mbele yao akhira, hawawezi kuwa sawa na wale ambao hawajui. Mtu ambaye hajui kuna nini baada al-maut, hajui adhabu inayomsubiri akhira, hawezi lingana sawa na yule anayefahamu siri hiyo. Ndio utaona kuna watu hulala usiku wao wakakoroma mpaka jua linachomoza, hana wasiwasi, hana habari, la ya'lam, hajui kiliyoko, yani shari iliyoko mbele yake, hajui mateso ambayo yako baadaye ulimwengu huu. Lakini wale wanaojua wenye akili timamu hawawezi lala usiku wao. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, muda wao wa kulala ni mfupi sana. Usiku unapofika wanalala masaa kidogo, usingizi unaruka, hawana raha na usingizi kwa sababu ya hofu ya nar, kwa sababu ya hofu ya adhabu ya akhira. Kwa hivyo usiku na usiku unampitia kila mmoja, lakini mu'min unapoingia usiku, ule usiku unamkumbusha akhira. Alafu vile vile mu'min anapoangalia mbingu, anapoziangalia mbingu, mwingine ataona zile mbingu ni kawaida, wala hapati shuur aina yoyote. Lakini mu'min akiziangalia mbingu anakumbuka yaum al-qiyama, anakumbuka adhabu ya akhira. Kwa sababu gani? As-samaa'u min dukhan wad-dukhanu yadullu ala an-nar, zile mbingu asili yake na zimeumbwa na moshi. Material aliyoitumia Allah subhanahu wa ta'ala kuziumba mbingu, ameziumba na moshi. Aya ambayo iko katika sura Fussilat, asili ya mbingu ni moshi. Wadukhanu yadullu ala an-nar, na mahali pakifuka moshi dalili ni nini? Ni kwamba kuna moto. Kwa hivyo mu'min anapoziangalia mbingu hupata ufahamu mwingine tofauti na watu wengine. Alafu mbingu alizozieleza Allah ni mbingu saba. Adadu sab'i yadullu ala abwab an-nar, idadi ya saba inajulisha milango ya moto. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Moto wa Jahannam una milango saba, na kila mlango unapoingia ni gereza tofauti na gereza lingine. Kuna magereza na majina, si ndivyo? Kuna Kamiti, kuna Manyani, kuna Shimo, kuna sasa Jahannam kadhalik kuna gereza saba, tena hatari kweli kweli. Allah anasema fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Hakuna mwanadamu amepitia kuona gereza hizo zilivyo Na mateso yaliyomo ndani. Mwenyezi Mungu ametaja majina yake, kuna Saqar, kuna Jahim, kuna Ladha, kuna Sa'ir, majina ya moto, gereza za Jahannam. Kwa hivyo anapoeleza Allah kwamba mbingu aliziumba saba, muumini anakumbuka kwamba na milango ya moto ni saba. Kwa hivyo hizi ni hali humkumbusha yaumul qiyama na adhabu ya akhira. Kadhalika al-ardhu tudhakkiru al-mu'min bi yawm al-qiyama, ardhi hii tunaotembea juu yake, tunaishi juu yake, inamkumbusha mu'min akhira. Ardhi, katika ardhi Mwenyezi Mungu ameweka mawe. Al-ardhu udi'at fiha an-nar, ardhi ni sehemu kumehifadhiwa moto. Katika ardhi kuna mawe ambayo mawe yale ni moto. Al-ardhu ju'ilat fiha al-ma, Mwenyezi Mungu katika ardhi ameweka maji, ameteremsha maji kutoka mbinguni, asema wa askannahu fil ardh, yale maji tukayahifadhi katika ardhi. Wal ma'u udi'at fiha an-nar, alafu na maji ni moto. Mwanadamu nguvu ya umeme anaitengeneza kupitia nini? Kupitia sehemu ambayo ni maji. Maji ndio anapata nguvu mwanadamu kutengeneza moto, umeme ambao anautumia kwa mambo yake mengi. Kwa hivyo ardhi hii ambayo tunaishi kuna moto, na mbingu vile vile ni moto. Kwa hivyo wanadamu wanaishi ahatat bihim an-nar, wanadamu wamezungukwa na moto juu na chini ni moto. Ajabu, mwanadamu anaishi katikati ya moto na hana wasiwasi wala hana hofu. Lakini mu'min utaona mambo yake ajabu, akiangalia mbingu na ardhi anaona moto, anakumbuka akhira. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza mwisho wa sura Al Imran siri ya mbingu na ardhi katika akili ya mwanadamu mu'min, mawazo yanayompitia. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Angalia mwisho wa maneno anayozungumza mu'min baada ya usiku na mchana, unavyokuja usiku unatoka unakuja mchana. Anapoziangalia mbingu, anaangalia ardhi, mu'min anapata shuura aina gani, fahamu gani inamjia? Anakumbuka adhabu ya nar. Subhanaka rabbana faqina adhaban nar. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Waqi'a ametoa ushahidi kwamba katika ardhi miti ambayo ameiumba na mawe yaliyoko ni moto. Alipozungumzia neema zake alizomneemesha mwanadamu, anasema afara'aytumun nara allati turun, hebu nielezeni huu moto mnaowasha, mnapikia chakula, unawafaidisha na mambo mengi, mmeutoa wapi na mna uwezo gani wa kupata huu moto? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un, nyinyi ndio mloweza kuumba moto, mti ambao umewashia moto, ama ni sisi? Mwanadamu anaweza washa moto kupitia mti, na ule mti ameumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mti ambao wewe unapumzika chini ya kivuli chake huna habari, lakini mu'min akiuona ule mti anaona moto, anakumbuka akhira. Chakula ambacho mwanadamu anapika kimeiva, na kile chakula mpaka akingojee kipoe ni moto, basi kile chakula akikiangalia anakumbuka moto wa Jahannam, ambao Mwenyezi Mungu anasema innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa'wa. Kuna moto wa Jahannam. Ule moto wako umechemsha maji, umepika chakula kimeiva, kuna moto ambao utakuja unguza mwili wako. Ule moto unabambua ngozi ya kichwa, unatafuna mwili wako mzima mpaka mifupa yako. Kwa hivyo muumini akiona ule moto unavyochemsha maji katika nyumba yake, chakula kimeiva kwa muda wa haraka sana, anakumbuka naru Jahannam. Kila Yani anachokiona mu'min, hali anayoipitia mu'min, anakumbuka nini? Akhira. Hawezi sahau kiyama abadan. Kadhalik idha jaa ash-shita'u bibardihi tadhakkara al-mu'min al-akhirah. Wakati mu'min utakuja wakati wa baridi, baridi kali, basi ile baridi mu'min inamkumbusha akhira. Ile baridi mpaka mwingine anatafuta nguo nzito kwa sababu baridi kali inapenya mpaka kwenye mifupa. Ile baridi mu'min anakumbuka akhira. Wa idha jaa as-sayf tadhakkara al-mu'minu an-nar. Vile vile ukija wakati wa jua kali, lile joto kwa mu'min anakumbuka joto la jahannam. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Jahannam joto lake hakuna anayeliweza. Sasa baridi inamkumbusha mu'min akhira, na joto saif inamkumbusha mu'min akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi zake anasema, qalat an-naru ya rab akala ba'dhi ba'dan fa'adhalli binafsi. Moto tangu aliumba Allah subhanahu wa ta'ala uko tayari unawasubiri wale watakaokuja kutiwa pale ndani, uanze kuwatafuna. Sasa ule moto uko kitambo, hakuna kinachoingizwa pale ndani. Ule moto na ulivyo mkali, imebidi unajitafuna wenyewe. Ule moto ukalalamika kwa Allah akisema, ya Rab akala ba'dhi ba'dhan, mimi ninajitafuna mimi mwenyewe ya Rab, na joto liliyoko pale ndani joto kali. Faadhalli binafas, nipe ruhusa angalau nipumue. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faadhina Allahu laha binafasain ithnain fil aam, Mwenyezi Mungu akauruhusu moto upumue mara mbili, utoe pumzi kidogo upate afueni fulani kwa mwaka mara mbili. Jahannam tatanafasu fil aami marratayn, wewe kwa mwaka unapumua mara ngapi? Jahannam inapumua mara mbili peke yake. Mtume anasema nafasun fi zamani shita, pumzi ya kwanza inapumua Jahannam ni wakati ule wa baridi. Ile baridi tunaipata ni kupumua kwa Jahannam. Tusione kwamba Jahannam ni moto, kazi yake ni kuunguza tu, la. Inna min adhabiha alharqu ash-shadid wa min adhabiha az-zamharir. Moto wa Jahannam unachoma, na miongoni mwa adhabu ambayo iko Jahannam ni baridi kali kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamim. Fi samum, samum, ulama wa tafsiri wanasema ni baridi kali kweli kweli, inapenya kwenye tundu hizi, kwenye malaika hawa, inaingia mpaka kwenye mifupa. Baridi inambana kweli kweli, asi mujrim akiwa ndani ya moto. Na hii baridi inaitwa zamharir. Zamharir ni albardu shadid. Kwa hivyo ile baridi tunayoipata sisi hapa, na unakuta ni baridi kali mpaka mtu analalamika na ile baridi, ni pumzi ya Jahannam, imepumua Jahannam. Wa nafasun fi zamani saif, alafu inapumua mara ya pili wakati wa kiangazi. Lile joto ambalo linakuweko wakati wa jua ni pumzi inapumua naru Jahannam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatuonyesha kwamba lile jua linapokuwa kali kabisa, mu'min akiona uharara, lile joto linalomsibu na harara wa jua, basi hali ile inamkumbusha akhira. Utaona waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale mu'minin wanavyoishi ulimwenguni, kila hali wanazoishi wanakumbuka moto wa akhira, wanakumbuka akhira, hawasahau kabisa kila hali wanayoipitia. Na ndio utaona ndani ya Qur'ani dua nyingi wanazoziomba wacha Mungu ghalaba ala du'a salihin, dua zao zimezidi watu wengine wanazoomba, sababu dua zao kila mara ni kuomba tu kuokolewa na adhabu, hata wakiwa katika furaha. Muumini akimaliza sala, amefanya ibada, bado ana wasiwasi kwamba ile sala Hakuiswali vizuri, isije ikawa pengine amesali sivyo, Mwenyezi Mungu akamwadhibu. Pale pale analeta istighfar. Kimaliza sala unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Istighfar huwa kwenye dhambi, sio? Lakini ajabu mu'min kwenye sala akimaliza analeta istighfar. Amemaliza ibada ya hija, ametekeleza ibada kubwa nzito ya Allah, furaha yake baada ya kumaliza analeta istighfar. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah, leta istighfar kila analolifanya kwa sababu ya hofu ya moto. Mpaka malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala ashfaqa ala almu'minin, wameona waja wa Allah namna walivyojaa hofu na moto, hawana raha maisha yao kila wakati. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Akiomba khairi hasahau moto. Mwenyezi Mungu tupe mazuri duniani na mazuri akhira, hiyo imetosha. Hamalizii hapo, wa qina adhaban nar, na utuokoe na adhabu ya moto. Wala hana haja ya kuomba pepo, muhimu aokolewe na jahannam. Lianna man waqahu Allahu minan nar adkhalahu aljanna la mahala. Wewe ukishabahatika umeokolewa na jahannam, hakuna mahala pengine utakwenda, unapelekwa motoni. Kwa hivyo tatizo ni jahannam. Kwa hivyo muumini kila mara wanaomba Mwenyezi Mungu awaokoe na adhabu. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna. Ukiokolewa na jahannam basi umepasi. Kwa hiyo muumini, wale malaika katika mbingu wanasikitika na huruma kuwaona waja wa Allah hawana raha kwa sababu ya hofu ya moto. Ndio na wao kwa huruma walionayo hamalatul arsh katika tasbihi zao wanasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim, wale wanaobeba arshi ya Allah katika malaika ambao ni watukufu ni wale wanaobeba arshi ar-Rahman. Hawa wako karibu sana na Allah. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, alladhina yahmiluna al-arsh. Utaona hata kile kitengo cha polisi ambao wanafanya ndani ya State House, wale wako mahali pakubwa sana, wako mahali patukufu kweli kweli kushinda wengine wote, kwa sababu wao wako karibu na nani? Na mkubwa wa nchi. Kazi zao wanazifanya pale ndani. Sasa hawa ni malaika yahmiluna arsha arrahman, wamebeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wamezungukwa ulinzi na malaika wengine. Waman hawlahu, na wale waliowazunguka hawa, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, wanamwamini Mola wao, wanamheshimu Allah na wanamsabihi Mola wao kila wakati. Wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha waja wa Mwenyezi Mungu walioamini. Malaika wamekuwa na shughuli muhimu ya kuwaombea istighfar, kuwaombea msamaha alladhina amanu, waja wa Allah walioamini. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, Mola wetu huruma zako ni kubwa, kila kiumbe ulichokiumba kimefunikwa na rahma zako. Faghfir lilladhina tabu, wasamehe madhambi yao waliotubu wamerudi kwako. Wattaba'u sabila, na uwasamehe wale ambao wamefuata sheria zako, dini yako. Waqihim adhab aljahim, waokoe na adhabu ya moto. Malaika wameona hofu ilivyokubwa kwa wanadamu juu ya moto, mpaka na wao wanawahurumia, wanashiriki kuwaombea Mwenyezi Mungu awaokoe na adhabu. Na sababu ya kwenda motoni ni dhambi. Wanasema waqihim sayiat, ya Rabbi, wakinge na madhambi, wawe hawafanyi madhambi, kwa sababu madhambi ndio sababu ya kwenda wapi? Katika moto. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alipoitaja siku hii, mu'min ameiweka mbele ya macho yake kila saa na dakika, anakumbuka yaumul qiyama. Ndio utakuta hana mzaha na ibada, wala hawezi kufanya maskhara na dhambi abada, wala hawezi lala ukamkuta yeye katika kheri yuko nyuma, kwa sababu anajua haya ndio yataniokoa mimi na yaumul qiyama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kweli darsa inaisha.
Yake atawajulisha na watu walikane, ili tuweze kumpa nguvu na yeye aweze kutufaidisha zaidi. Ili haya atakuwa anatosha. Kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo yamezungumzwa tuweze kuyaweka maanani katika akili zetu, na iwe ni sababu ya sisi kuokoka na adhabu ya moto. Nafikiri yatosha inshallah. Yatosha dua leo inshallah.
العامة.
Hayo yatosha.